Wewe mpumbavu. Wewe nitakuua mimi wewe. Nitakuua, unaletea mambo ya kitapeli. Haya, naomba kujua kati ya mke wangu na yule mpuuzi mwenzio anajifanya mganga eti anapandisha jini shoga. Yule anaujua ushoga ule ugumu wake yule mpuuzi yule. Nani mkweli kati ya yule shoga wako na mke wangu? Eh? Nani mkweli?
Ah, niachie kwanza nitakwambia kila kitu.
Eh, mimi nakuachia. Ukijifanya mjanja kutaka kutoroka, nilipita mgambo. Mimi ni korokoroni, kazi yangu nilikuwaga mlinzi. Aya, nakuachia. Eh? Nani mkweli?
Ah, wewe mwenyewe si umeona pale mazingira.
Ongea haraka haraka bwana, wewe una time. Ah, mke wangu ashanuna pale. Nikikosa unyumba je?
Yaani kiukweli kwamba lile pembe walikuja kufikia usiku na wale sio waganga kabisa.
Ah, wapumbavu kabisa. Yaani ni washenzi nini? Kwa mnajikuta mmeniokota kabisa, si ndio? Mnajifanya nyinyi watoto wa mjini eh? 60,000. Kwanza nilikuwa najiuliza 60,000, 60,000, 60,000 na uwezo kutoa jini. Nyinyi mnalijua jini nyinyi? Yaani jini ulitoa kwa 60,000. Jini unalijua? Eh? Wewe unalijua jini wewe?
Ah, ni utafutaji tu kaka.
Utafutaji ndio umekuja kutafutia kwangu, si ndio? Sasa hivi nakwambia hivi, utanitambua. Mtailipa hela yangu mimi. Siwezi kukaa eti hapa mnikaa tu mmechukua 60,000 kiona. Yaani mtailipa kwa gharama zozote. Yaani nakwenda kwa babu yangu nampigia simu ananiletea jini gonya gonya. Mtailipa kwa zamu zamu. Mnajua gonya gonya? Lazima niwatoe malinda mbwa nyewe.
Hiyo mikwala tu.
Jua la usiku.
Wow, shangazi. Karibuni sana jamani. Nimefurahi kuwaona.
Asante mama.
Unajua jana tumekukumbuka toka tunakutaja sana. Ah, leo nikamwambia tuje tukuone.
Nashukuru sana mjomba. Kiukweli nimefurahi sana kuwaona. Karibuni.
Mwanangu umependeza. Mumeo si yupo baba?
Mume wangu ametoka ameenda kazini. Shangazi, mbona hiyo simu kama ya kwangu? Alafu naitafuta simu yangu ndani siioni.
Ah. Ah, vitu vinafanana.
Nafanana mwanangu.
Luka minalia, twende nyumbani mama. Luka minalia, twende nyumbani mama. Magabambo aya iyo a iya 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 iya. Luka minalia, twende nyumbani mama. Luka minalia, twende nyumbani mama. Magabambo a iye a iya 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 iya.
Vipi shangazi?
Mbona kama hampo sawa? Kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo.
Vipi hiyo simu yangu? Nilikuachia au ilikuwaje?
Uliiacha.
Mimi nilikuwa nimeenda wapi shangazi?
Mwasi, simu ulimpa wewe atumie, ukasema kwamba utanunua mpya kwa sababu ile inazimazima.
Inazimazima. Shangazi, mume wangu alikupigia?
Namba zake unazo?
Ndiyo.
Siku zingine uwe makini, vinginevyo utaharibu kila kitu.
Ah, mimi nimechanganyikiwa hapa, sielewi nimetibiwa au nimetolewa uchawi.
Ila hujazuiliwa kuwa mchawi.
Nini? Unasemaje wewe? Ha? Unataka nife?
Kiukweli hajakutoa uchawi bali kakutibia, ila kwa asilimia kubwa sana ameshakupunguzia nguvu zako.
Tunafanya sasa mume wangu, maana mimi kuishi bila uchawi siwezi.
Ndio nini sasa hii?
Nalinda uwanja.
Unalinda uwanja au unaniroga? Nisikilize mke wangu, eh? Wewe kama unaniroga niambie tu, eh? Mi hata sitokasirika. Umesikia mke wangu? Si unajua mke wangu mimi ninavyokupenda jamani, eh? Mimi nakupenda sana. Yaani ukiniambia hivi nakuroga mume wangu kwa sababu wewe ndio handsome boy wangu ninayekupenda, naogopa usiibiwe, eh? Ah, mimi ukiniambia hivyo moyo wangu utakuwa baridi. Kwanza nitajiamini, nitaona mke wangu ananipenda mpaka ananiroga. Yaani nitawatambia marafiki zangu wewe, nitakwambia nyinyi mnapendwa nyinyi. Mimi ndo napendwa handsome boy ndevu zangu kwa sababu mke wangu ananiroga ili nitulie ndani. Inakuwa kama vile unanilinda, eh? Niambie tu mke wangu.
Hebu niache bwana. Nikuroge kwa lipi wewe? Mwanamume huna gari, huna nyumba, biashara ya maana huna, hata cho kizazi huna. Haya basi nakuroga kwa kipi wewe?
Jamani. Sasa maneno yote hayo wewe umeyatoa wapi, eh? Yaani kila siku wewe unatoa maneno ya kunitusi. Kwa nini unanitusi? Hapo ndo unapokuwa na mashaka na wewe, kwa sababu huwezi kuwa na maneno ya kishujaa kama haya kama una na unachokilingia. Una bunduki wewe, una kisu wewe, Una sijui mashine gani? Una silaha yoyote unayoweza wewe kuimudu? Eh? Kama huna vyote hivyo maana yake utakuwa na nini? Wewe utakuwa na silaha jadi tu. Wewe utakuwa mwanga. Unanitafutia sababu ninyooshe mkono wangu mimi unitoe kafara kweli wewe. Na mimi navumilia, sitaki kukupiga.
Unashangaza. Kwa umri wako ulitakiwa waze maisha, ulitakiwa waze familia na sio vitu vya kishirikina.
Ha. Kibena, Kibena, Kibena. Yaani Kibena navumilia na kuvumilia. Maneno yako yananijia hapa, nashindwa kuvumilia. Yaani nitashindwa siku nitakunjuka amba kati. Yaani nikupige ngumi moja la mgongo, niatoe mavumba yote hayo, vikoba vyote hivyo ni vivuruge vuruge hivyo. Yaani wewe ni mwanga tu, huwezi kujiamini mbele ya mumeo kuongea vitu kama hivyo. Wewe mwanga nakwambia, yaani nakwambia mimi wewe na mashaka na wewe. Wewe na mashaka na wewe. Na mashaka na wewe. Na mashaka na wewe mchumba, basi niambie nijue. Na nishakumbuka mpaka na Bongo Flava za zamani kwa sababu yako. Na mashaka na wewe mimi.
Njenje, utaondoka hapa nyumbani. Sijui unanielewa? Wajisheue tu.
Kwa hiyo tayari umemalizana kizazi changu, umekichukua chote, umekifyonza. Yaani wewe umekuwa kama mjusi guruguja. Umefyonza kizazi changu chote. Sasa hivi sasa umeanza kuhamia vita kupata hii nyumba. Kwa hiyo sasa hivi target ni nyumba, si ndio? Nyumba tumejenga hii kwa jasho. Leo unanivunjia nazi unaitaka wewe. Ah, wachawi hamna huruma kwa kweli. Ah, wachawi nimwavulia kofia. Nimwavulia kofia. Haya sasa. Haya sasa. Ndio wamekuja wageni wameona nazi. Tunawaambia nini?
Babu we, nitazoa yaache.
Se. Yaani nilipewa mimi usia, nimeusahau. Nimeambiwa ukioa, ukichukua mwanamke ukamweka ndani, ni sawa sawa umelichukua jini, umeliweka ndani na kunyonya damu. Ndio yale yale nanyonywa damu. Nimetolewa kizazi, nimekubali hewala mimi. Leo tena nataka kupokwa nyumba, yani nipolwe nyumba yangu niliyojenga kwa jasho. Yaani watu wana roho mbaya sana. Yaani nyumba ya kulala leo imegeuzwa kuwa kilinge. Mtu anavunja nazi hapa mafuta kabisa haya. Kuna mtu ana shida nayo haya. Saizi amekula maharage chukuchuku hayana nazi, yamekuja kuvunjwa hapa nazi. Lakini nazi naye imekomaa hii. Na mimi nina shida ya uzazi. Na wanasemaga kafara kama sio lako, si unaweza tu kula. Ngoja niongeze mafuta bwana. Inaweza kawa kipande kimoja cha nazi ndo kikawa kina mtoto hiki usiku.
Mama, hii dawa ukachimbie chumbani kwa Shazadi katikati.
Be. Nitaweza kweli? Au mwenyewe ndo achimbie chumbani kwake?
Umeweza kumbeba mtoto miezi 9. Utashindwa kuchimbia hiyo dawa? Hiyo dawa inakutaka wewe kama mama.
Sawa, nitafanya hivyo. Je, Mwasi atarudi
Mwasi atarudi, lakini lazima apitie hapa kwangu.
mpaka apitie hapo? Itawezekana kweli na huyu mume wangu, manake namuona simuelewi elewi, atakubali Mwasi apitie hapo?
Hilo tatizo mama niachie mimi, ila ninachokuomba kabla ya wiki hii ijaisha, nitakiwa umalize hili tatizo kwanza la mtoto wako.
Mimi nataka unichunguzie huyu mume wangu, simuelewi muelewi, sio mwanga mwanga huyu, maana mimi nina wasiwasi naye sana katika haya matatizo.
Usijali mama, nipo kwa ajili yenu. Hii kazi ya uganga hapa kwenye kilinge changu nimeanza tangia na miezi 3 mpaka saizi nimevunja ungo. Saizi tushughulikie jambo la mtoto, la baba tutaongea siku nyingine.
Sawa sawa, mtaalamu.
Magabambo a a i a a. Macho yangu yanakutazama.
Fanya kama alivyokuambia.
Sawa.
Kuhusu baba tutaongea siku nyingine.
Aya, asante. Asante, nashukuru.
Aya mama.
Tuko pamoja.
Sawa, sijali.
Asante mama. Haya.
Unachelewa sana. Mlikuwa mnaongea nini?
We bwana we, mbona una wasiwasi sana we?
Unakaa muda mrefu, unajua mgonjwa yuko hapa, umemsimamisha.
Nakuuliza hivi, we shida yako nini? We si ndio unaleta huku kwa mganga? Na kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Sawa.
Mimi nilikuwa najichunguza mimi mwenyewe, afu nilikuwa nachunguza na mambo yangu nipate ukweli.
Mambo gani unayo bwana wewe? Unatupotezea muda bwana.
Wewe unakustukia wewe. Wewe nimekustukia, wewe sio mtu mzuri wewe.
Bwana twende.
Ndio maana unaogopa nimefanya nini huku. Na siku ya kukukamata wewe pala kama jiwe hilo, utaona wewe. Twende mwanangu. Mimi nimepewa dawa. Sasa nisichunguze, hata wewe nimekuchunguza.
Basi kelele, twende.
Unaogopa eh? Basi acha wanga kama unaogopa, acha kuwanga na kumloga mwanao.
Kikombe cheupe na kikombe changu cha maji, chakula chake udi na ubani. Kikombe cheupe na kikombe changu cha maji, chakula chake udi na ubani.
Tayari nimeshamaliza.
Mbona namwona mtu amekaa kwenye kigoda?
Kivipi?
Hujavunja nazi njia panda Kibena.
Mbona nimevunja nazi njia panda na kila mtu ameniona?
Kibena, unaweza kumaliza jambo hili bila kugombana na mumeo?
Kwa nini?
Hii dawa haihitaji hasira. Unaelewa kwa nini mamako anatoa machozi? Uelewi. Ni kwa sababu unashindwa kumaliza uchawi wa shangazi yako.
Lakini ulisema utamaliza hili tatizo.
Kibena, nimeianza hii kazi lakini sijafungua kufuli zote. Tambua, shangazi yako ana nguvu nyingi sana za kichawi.
Itakuwaje sasa?
Anaweza kunizuru siku akirudi kwenye akili yake ya kawaida.
Sasa mimi nifanye nini kumaliza hili tatizo? Maana naona wewe ushashindwa tayari.
Hapana. Naomba nenda nyumbani ukapumzike. Usiku wa leo nina kazi moja tu.
Wewe mwanaume wa mtu ayaona sasa mwanamke wake na kundi lake wakija wakijua tunapokaa.
Wewe Mwasiti unaongea nini wewe? Eh? Yaani unaongea nini kwa mfano wewe? Mbona wakati ule tunakula pesa za mwenyewe ulikuwa usemi, uongei chochote? Yaani saa hizi mambo yashavuka ndio unanikumbusha eti mume wa mtu. Mbona muda ule ulikuwa unikumbusha kama ni mume wa mtu? Naomba usinichanganye, nimeshavurugu. Kichwa cha moto saa hizi niache kabisa.
Nini wewe?
Hujanisikia ama?
Jamani, kulikoni? Mbona naona kama mmekuja na vita ya Maumau? Kuna nini? Mnapigwa au vipi? Mmefukuzwa?
Ah, si huyu mjukuu wako bibi anataka kunichanganya mimi saa hizi kichwa changu nishavurugwa.
Kwa hiyo huyu mjukuu wangu we nani? Haya, kimewaleta nini mpaka mnakuja na fujo namna hiyo, vurugu mtindo mmoja? Nini zaidi?
Nyumbani ndio maana na mimi nimekuja.
Kama nyumbani ni mnanitisha, nimesikia mnagombana ndio maana nashangaa.
Yaani bibi bwana, sasa umeona hilo. Mjukuu wako mbaguzi sana huyu. Alafu siku hizi kawa tapeli sana huyu.
We koma, tapeli bibi yako kima nini wewe?
Alafu wewe shika adabu yako wewe. Bibi yake nani? Wewe sio bibi yako, mbwa koko wewe. Mbona nyie mna viswahili vichafu au ndio huo mji huko? Sijui mmefukuzwa, sijui mmekimbizwa, mmekuja hapa afu mmekuja uchi kama wewe umekaa uchi. Kwa hiyo unakuja kuganga huku nako, huku unakuja kudanga, si ndio?
Niko uchi gani bibi na nguo na ufupi gani unataka tukuongea bana?
Haya, subiri nitie mkasi sasa ndio utaiona kama hiyo nguo.
Ah, bibi wewe naye jau bwana ah.
Sasa nini unaongea chini chini? Ongea sauti nikusikie we kenge we. Washenzi nyie. Tabia zenu za huko mlikotoka msizilete hapa. Mimi sio mbwa mwenzenu. Huko huko kwa mijibu wa wenzenu huko mlikokuwa mnadanga huko.
Bwana yeye, mimi nishachoka jamani. Mimi nataka nikaingie ndani nipumzike zangu mimi. Ah.
Hebu naenda zako huko mpumbavu wewe. Unataka kuingia wapi hapa kwako?
Bibi we jau bana. Ah.
Sasa kama mimi jau humu ndani uingii mbwa koko wewe.
Sasa bibi vipi jamani? Tuache kwanza tuingie ndani. Sisi nimeshachanganyikiwa, tuache tukapumzike.
Hapa sio kwenu, mnaleta jeuri hapa sio kwenu, hamwezi kuingia washenzi.
Hata kumbe tuende wapi?
Nyie watoto mbona hamna adabu wala heshima nyie?
Ah, bibi jau bana na wewe. Ah.
Ah, sasa mimi jau ndani hamuingii kenge nyie. Ilo lemba lako kama jumba la mzingu ndani hamuingii mbwa koko nyie.
Basi bibi aishi, tusamee bwana, tulikuwa
Bibi bana, tulikuwa tunakutania.
Nyo.
tunakutania.
Mnaletea jeuri mie, mie mjeuri kuliko nyie.
Tulikuwa tunakutania bwana.
Tunakutania bana. Bibi sisi tulikuwa tunakutania bana. Ah, bibi. Si vipi?
Nyo, mnabembeleza kwa wengine, mnataka kuingia ndani kwangu pumbavu nyie.
Hamna bwana bibi.
Nyo.
Bwana bibi, sisi tulikumisi, tumekubebea zawadi.
Aya, leteni. Lete we lete mabegi huko niingize
Bijola unavaa uvai?
Leta begi, tumekuletea zawadi kibao.
ndani mimi.
Leta masiku.
Hamna lolote. Ndio mmedanga mniletea mie zawadi.
Ah, hamna bwana bibi, leta.
Amiendengere chereko, chereko chereko, amiendengere chereko, chereko chereko, ayangwadengere chereko, chereko chereko, ayangwadengere chereko, ayangwadengere chereko.
Shangazi, hiki ni nini?
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, Jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.
Baba. Baba. Baba.
Mama ameanguka.
Jua la usiku. Jua la usiku.
Mchana jua.
Jua la usiku. Jua la usiku. Jua la usiku.